Unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, leo tunaadhimisha sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa ulimwengu. Sherehe hii inaadhimishwa Dominika ya 34 ya mwaka, tunapomaliza kipindi cha mwaka wa kanisa katika mzunguko wa miaka mitatu na kujiandaa kuanza mzunguko mpya wa mwaka. Tulikuwa mwaka C, sasa tunaondoka na kuingia katika masomo ya mwaka A. Masomo ya Dominika yatakuwa mwaka A na masomo ya siku yatageuka, sasa tutaingia mwaka wa pili. Kwa mzunguko huu Mungu anaendelea kutulisha neno lake kupitia mpangilio mahususi ulioandaliwa na kanisa ili kuwawezesha waamini wote kwa mzunguko hii niliyoitaja wawe wameweza kupitia sehemu kubwa ya Biblia Takatifu. Katika sherehe hii kuna jambo mahususi tunalikumbuka, na tunalolikumbuka linaendana na kazi ya uumbaji ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mshiriki. Dhambi ikaingia duniani, na kutokana na upendo wa Mungu akamwachilia mwanaye achukue mwili afanane na sisi kwa kila jambo, ili aweze kuinua tena ule ubinadamu ulioanguka na kurudishia hadhi ya neema iliyopotezwa kwa njia ya dhambi. Na tendo hili halikutendeka tu kwa wepesi, ni tendo lililotendeka katika upendo wa kimungu kwa kuchukua mwili na kufanana na sisi, likatendeka katika kujitoa sadaka na kufa msalabani, ambayo inadhihirika kila siku tunaposhiriki katika misa takatifu. Tendo hilo tunaliadhimisha. Sasa msalaba ule wa Kalvari unahamishwa kwenye altare ambapo anaendelea kujitoa kwa ajili yetu. Lakini zaidi sana linadhihirisha tumaini la kila Mkristo la kumfikia Mungu, kwani baada ya ufufuko na ushiriki mkamilifu katika adhimisho la misa takatifu tunaambiwa leo hivi utakuwa na mimi peponi. Changamoto iliyopo ni je, tunayaadhimisha haya mafumbo matakatifu kwa imani thabiti na kuona upendo huu wa Mungu unaodhihirika kwetu siku hadi siku? Katika somo la kwanza tulilolisikia hivi punde, tunaona mwandishi wa kitabu hiki cha pili cha Samueli anaelezea jinsi ambavyo wana wa Israeli baada ya kukombolewa kutoka utumwani Misri na kuongozwa hatua kwa hatua mpaka wakavuka bahari jangwani, Mungu akaingia nao agano, mimi ni Mungu wenu na ninyi ni watu wangu. Wakasema amina na iwe hivyo. Wakatembea jangwani kwa miaka, wakavuka bahari, wakaingia ile nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali, na kule wakatamani kuwa na mfalme kama wale watu wa mataifa walivyokuwa na wafalme. Mwenyezi Mungu akashangaa, nimeshindwa kuwaongoza mimi, nimewawekea waamuzi wa waongozi, lakini bado mnadai mfalme. Basi kwa kuwa mnataka nitawapa. Wakapewa Sauli.
Sauli hakuweza kuwaongoza vyema wale watu katika ile njia ambayo Mungu anapenda. Maadui wakaanza kuwashambulia, na akateuliwa Daudi, mtu mnyonge, kijana mdogo aliyekuwa akichunga kondoo, aende akasaidie. Na Daudi akapambana na maadui wa taifa la Israeli akawashinda wote. Na ndipo katika somo hili, mazingira haya, tunasikia wakisema, tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako. Walipigana na Daudi na wakaona jinsi ambavyo Daudi alivyowashinda maadui. Kwa hiyo wakawa sehemu ya Daudi na Daudi akawa sehemu yao. Ndipo hapa sasa wanamteua Daudi aweze kuwa mfalme atakayewaongoza, na wanaamini kwamba atawaongoza katika njia zinazompendeza Mungu. Ndugu zangu, utabiri huu wa kuteuliwa kwa Daudi na kufanywa mfalme wa taifa la Israeli ulingojewa utimilifu wake katika Yesu Kristo aliyechukua mwili na kuja na kukaa kati ya watu. Na tunaposoma maandiko matakatifu yanadhihirisha jinsi ambavyo ametoka katika lile shina la Daudi. Kwa hiyo ni mfalme wa taifa jipya la Israeli ambalo Mungu ndiye muasisi wake. Lakini amekuwaje mfalme wa taifa hili la Israeli? Yesu Kristo aliyetarajiwa. Tutasikia katika Injili kama tulivyoisikia sasa hivi jinsi ambavyo kwa upendo wake Mungu, baada ya mwanadamu kuingia katika dhambi na kutenda dhambi, maana yake ni kujiua. Mungu hayuko tena ndani mwako, na kama Mungu hayuko ndani mwako hauna uzima. Na mwanadamu peke yake asingeweza kujirudishia ule uzima uliopotezwa. Kwa hiyo ilikuwa ni sharti mtu kutoka kwa Mungu achukue mwili, akae kati ya watu, afanane na watu kwa kila jambo isipokuwa dhambi, ili aweze kumuinua tena yule mwanadamu dhaifu na kumrudisha kwenye ile hadhi ya kimungu iliyokuwa imepotezwa kwa njia ya dhambi. Na ndugu zangu, tunaposoma katika maandiko matakatifu sehemu mbalimbali, tunaona jinsi ambavyo manabii walitabiri ujio wake. Yohane akamtambulisha kwa watu, tazama mwana kondoo. Baada ya kuzaliwa katika mazingira yaliyo duni, kuashiria amekuja kufanya nini? Akaja kutembelewa na wachungaji ambao hawaaminiki, wakaja watu wa mataifa kutoka mbali kuja kumtolea heshima. Inadhihirisha tu utume aliyokuwa nao. Lakini baada ya kuja, Yohana anasema amekuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakufanya nini? Hawakumpokea. Yeye ndiye aliyekuja kuinua kile kilichoanguka kwa kufanana sisi kwa kila hali isipokuwa dhambi. Lakini je, alikuja kudhihirisha hilo katika mazingira ya kawaida? Ni mtu aliyekuja yuko tayari kujishusha, kujitoa sadaka na kuteseka, kufa na kuzikwa, ili kwa tendo hilo la ukombozi awe ameshinda giza la dhambi na mauti na ameleta uzima. Na akiisha kufanya hivyo sasa, leo injili yetu inatuleta hapo ambapo wamemkamata, wamemzungusha kote, wamemdhihaki ilivyokuwa inawezekana, na tunasikia jinsi hao wakuu na maaskari walivyokuwa wakimdhihaki, wakamletea siki na hata wakaandika anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Ilikuwa juu ya mti wa msalaba. Na ndugu zangu, cha kujiuliza ni hiki: sisi Wakristo tunayo wafuasi wake Kristo, kitambulisho chetu ni nini?
Wa Wayahudi. Yule mwizi wa kwanza sema, kama wewe ni Kristo tuokoe na sisi, jishushe utuokoe na sisi. Na msalaba wa pili wa yule mwingine aliyenyenyekea na kusema, wewe huna haya, unasema unamtukana hivi, tunayapata ni ya kwetu, tunastahili kuyapata kwa sababu matendo yetu, lakini huyu hajatenda jambo lolote. Alafu anasali, E Yesu, utakapoenda katika ufalme wako unikumbuke na mimi. Na anaambiwa leo hivi tutakuwa pamoja peponi. Misalaba mingapi? Mitatu. Kitambulisho cha Ukristo wetu ni msalaba upi? Wenye anwani na mwili. Msalaba wenye anwani na mwili. Hicho ndicho kitambulisho cha Ukristo wetu, kwa sababu katika huo msalaba wenye anwani umetundikwa wokovu wa ulimwengu. Lakini wengine tunaamini misalaba ile mingine yote isiyo na anwani, isiyo na mwili. Na kwa maneno mengine tunakataa njia ya wokovu. Maana ukombozi wetu uko hapo, na ni kwa njia ya huo msalaba wenye anwani na mwili sisi tumefanyika tena kuwa watoto wa Mungu kwa kushinda dhambi na mauti, na tunaelekezwa kwenye njia ya uzima wa kimungu. Jambo hili, ndugu zangu, linakuwa wazi zaidi katika waraka tuliosikia hivi punde. Paulo anapowaandikia Wakolosai, sema tulikuwa gizani tukawa adui wa Mungu. Dhambi imetufanya kuwa maadui wa nani? Wa Mungu. Lakini Kristo aliyekuwa Mungu kweli na mtu kweli, aliyekuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na baada ya misingi ya ulimwengu akawepo kukomboa ule ulimwengu uliotumbukia katika dhambi kwa njia ya mateso na kifo, na akiisha kufufuka akaleta uzima mpya wa kimungu. Ndiye huyo aliyetushirikisha sisi ule utukufu wa ukuu na heri ya milele kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Nasi sote tunaomwamini tukafanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa ndugu zangu, leo tunaitwa tuingie katika hiyo hali mpya iliyotufanya kuwa wana wa Mungu, tuishi upya huu wa maisha ya kimungu ndani mwetu. Ndiyo maana katika utangulizi wangu nikawaambia ndugu zangu, tunapofunga mwaka huu wa kanisa na kuwa tayari kufungua mwaka mpya wa kanisa, ni fursa ya kujitathmini na kuona nimeuishi vipi Ukristo wangu kwa mwaka mzima. Mungu akizungumza na mimi kwa njia ya maandiko matakatifu kutoka Agano la Kale, akizungumza na mimi kwa njia ya nyaraka mbalimbali za mitume, akizungumza na mimi kwa njia ya Injili hii ya Luka. Ninapojiandaa kuanza mwaka mpya, je, nimeuonja huruma ya Mungu? Nikaonja upendo wa Mungu? Nimeingia katika huo ufalme wake kwa njia ya Yesu Kristo aliyejitoa sadaka kwa ajili yangu, yeye aliye mfalme wa haki, mfalme wa amani, mfalme wa utukufu, furaha na mapendo ya kimungu. Na yaonja haya, na kama nayaonja, ni kwa namna gani mimi ninakuwa mshiriki pamoja naye katika fumbo hili la ukombozi, ili na mimi niweze kushiriki uzima wa milele? Na washirikishaje wenzangu fumbo hili la ukombozi kwa kuishi maisha maadilifu na kuwaelekeza nao waweze kuishi maisha maadilifu yenye hofu ya Mungu? Ndugu zangu, nimetimiza wajibu wangu vyema kwa Mungu na kwa kanisa kwa kusikiliza neno la Mungu, kusali ipasavyo, kuwa mshiriki hai wa sakramenti Shiriki huduma zangu na wajibu wangu katika jumuiya yangu ya ulimwengu wa Kikristo, katika ibada zangu, ibada za Dominika na siku zilizoamriwa. Nimetimiza wajibu wangu vyema katika huduma za kanisa kama kanisa lilivyoelekeza. Nimelipa zaka zangu kwa uaminifu. Nimetoa michango mbalimbali ya kanisa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa langu inavyotakiwa bila uchoyo, kujizuia. Mathalan, sasa tunaenda kujiandaa kwa ajili ya sadaka ya shukrani ya mazao. Mazao, napoongea mazao hapa, wengine ni watumishi, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wakulima, wengine ni wafugaji. Kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu amemkirimia na kumbariki katika utendaji wake, kumpa afya njema, nguvu ya kutenda kazi na kadhalika. Je, ninamrudishia Mungu shukrani kwa haki, kwa uwajibikaji kama Yesu alivyowajibika akawa tayari hata kuteseka msalabani kwa ajili ya kukomboa wanadamu? Natimiza vyema hilo? Ni jambo ambalo kila mmoja wetu ana wajibu wa kutazama na kuonja. Kama tunaonja huu ukarimu na upendo wa Mungu, je, mimi ni mkarimu na kudhihirisha upendo kwa Mungu, kwa kanisa na kwa wenzangu wenye uhitaji? Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tunapotafakari juu ya ufalme huu wa Kristo, mfalme wa ulimwengu, tuweze kutambua kwamba sisi tuko chini ya ufalme wake na tutimize yale ambayo Injili yake inatuagiza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho